Naomba Mungu atusaidie, Mungu atusimamie jamani, jambo hili lifanikiwe. E Mungu tusaidie. Litafanikiwa tu Mama Doris, wala usiogope, wala usitie shaka. Maadamu Mungu sio dhalimu, huwa anapenda watu wanyonge. Yeye sio kama sisi wanadamu. Litafanikiwa tu, lazima tutashinda. Namuonea huruma na mwanangu Doris. Naomba Mungu amsaidie apone haraka. Wenzake wamempita masomo kwa kipindi kirefu sana. Ilipaswa mwaka huu afanye mtihani wa darasa la saba. Hajafanya maandalizi ya kutosha kutokana na matatizo haya tangu yalipoanza kutokea. Namwombea Mungu sana jamani. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tunakaribia kufika. Jengo ni hilo hapo mbele yetu. Afadhali acha niipaki hapa pa gari yangu, kwa sababu najua hatutachukua muda mrefu sana, tutakuwa tumemaliza hili swala. Kwa hivyo twende mara moja. Sawa tu, asante. Hodi.
Oh, karibu.
Asante. Habari yako mkurugenzi Bwana Thomas?
Oh, salama kabisa. Daktari, umekuja kwenye ofisi zetu leo? Ah, karibu sana.
Asante sana. Ukiona hivi kuna jambo la muhimu sana limenileta mimi na hawa wenzangu wawili unaowaona. Huyu ni mama wa Doris na huyu binti unayemwona hapo ni Doris mwenyewe. Tuna jambo la muhimu sana ambalo tunahitaji tukushirikishe ili wewe utusaidie katika kulishirikisha kwa wananchi wengine.
Aha, sawa. Jambo gani hilo la muhimu?
Jambo lenyewe ni kuhusu huyu mtoto Doris unayemuona hapo. Huyu mtoto alipata madhara makubwa pale ilipotokea shida nyumbani kwao. Baba yake alipopata matatizo kazini, ilifika mahali akachanganyikiwa, na katika kuchanganyikiwa kwake akaanza kunywa pombe. Hiyo ikaleta athari katika familia yake, akaanza kumpiga mama yake. Kitendo hicho ambacho kilimfanya huyu mtoto akachanganyikiwa kuona mama yake anaumizwa. Akafika mahali akampiga baba yake na stuli kichwani. Alipoona amedondoka chini, akakimbia nyumbani akaenda kusikojulikana. Matokeo yake akakimbilia kwenye kichaka, akalala chini ya mti akapitiwa usingizi. Alipokuja kuamka, alikutana na vijana ambao walimfanyia kitu kibaya, walimbaka sana. Na baada ya hapo aliondoka na kunyanyuka na kwenda barabarani. Alianza kukimbia na kuitafuta barabara ilipo. Alipoona barabara akaanza kuifuata, haelewi anaenda wapi. Mara ikatokea gari mbele yake. Ilikuwa tayari imeshapata usiku wa saa 7. Na gari hiyo alipoitazama vizuri ilikuwa ni ya polisi. Basi akaisimamisha. Alipoisimamisha, wale polisi walisimuliwa kila kitu aliwasimulia, na baada ya hapo walimchukua wakampeleka moja kwa moja kwenye kituo kikuu cha polisi. Kule walimkabidhi mtoto huyu kwa polisi wengine wawili waliokuwa zamu pale, alafu wale polisi waliomchukua barabarani waliondoka wakamwacha na polisi wengine wawili pale. Sasa huyu mtoto alipokuwa pale kituoni, wale polisi wawili nao wakamlaghai na kumpeleka kwenye chumba cha pembeni ya kituo cha polisi, wakambaka huko kwa zamu, mmoja baada ya mwingine. Mtoto huyu akapiga kelele sana kwa maumivu, na baada ya hapo, kutokana na yeye jinsi alivyokuwa anasimulia, anasema wakati yule polisi wa pili anamalizia kufanya kitendo chake cha kumbaka, akasikia sauti ya baba yake nje ya kile chumba akiwa anakuja, na mara mlango ukavunjwa, na baada ya kuvunjwa akaingia baba yake. Baba yake akampiga yule askari sana mpaka akaanguka chini, akamchukua Doris akamweka begani, akakimbia naye nje ambako kulikuwa na mvua kubwa sana inanyesha. Wakati anakimbia naye Doris hakumbuki tena kilichotokea, maana nahisi alikuwa ameshazimia, amepoteza fahamu kabisa. Kwa hiyo amekuja kuzinduka akiwa yuko hospitali, hajui tena nini kinaendelea. Hicho ndio kilichompata mtoto huyu Doris. Kwa hivyo baada ya tukio hilo kutokea, baba yake amekuja kukamatwa na mapolisi akiwa yuko pale hospitali akimhudumia mtoto wake. Na kutokana na jambo hilo, sasa hivi tunaongea yuko gerezani tayari. Kwa hivyo tumeona jambo hili linakwenda ndivyo isivyo, kwa sababu Mapolisi wamekuwa wakiteteana wenyewe hata pale ambapo wanafanya uhalifu kwa watu. Huyu baba lengo lake ilikuwa ni kumwokoa tu mtoto wake, na ndivyo maana akampiga yule polisi. Lakini ilivyotangazwa, imetangazwa kwamba kituo kimevamiwa na majambazi na silaha zimeibiwa na aliyehusika ni huyo mzee Rwakatare ambaye ni baba wa huyu Doris, kitu ambacho si kweli kabisa. Na ndivyo maana tumeona tulete jambo hili kwako ili kwamba uweze kuwajulisha wananchi ukweli halisi na maovu yanayofichwa na serikali. Tunaomba msaada wako, Mkurugenzi Thomas.
Sawa, ninaitisha sasa hivi kikao cha dharura cha waandishi wangu na kisha tutamchukua huyu mtoto Doris tumuweke pale sehemu ya kutolea habari ili tuweze kumhoji naye aweze kueleza ukweli jinsi ulivyokuwa wazi live kwa wananchi.
Sawa kabisa, sisi tunashukuru.
Sawa, ndugu watazamaji, hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Kama tulivyoweza kusikia jinsi tulivyokuwa tukimhoji mtoto huyu Doris, na ameeleza ukweli wote jinsi ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Ndugu watazamaji, tunashukuru kwa kuwa nasi mpaka mwisho, maana tumepata ukweli tofauti na jinsi serikali ilivyotangaza hapo mwanzo. Asante kwa kutusikiliza. Kwa heri.
Haya, taarifa habari kusikia hiyo. Mmeona mambo yanavyofanyika kwenye serikali yetu hii. Mwanzo wametangaza ghala ya silaha imevunjwa na silaha zimeibiwa. Kumbe waongo watupu wanatufanya sisi kama watoto wadogo. Si umeona mambo haya? Askari wenyewe, polisi wenyewe ndio waliombaka yule mtoto. Hatukubali nakwambia.
Haiwezekani hata kidogo. Lazima hao waliofanya vitendo hivyo wawajibishwe. Haiwezekani. Hakuna sababu ya kuwaficha hata kidogo.
Tumechoka na hii serikali ya Kibabiloni bwana. Tuliwapigia kura ili watutetee. Umeona sasa? Na wao wanaungana na mapolisi kupindisha sheria. Mimi nashauri wananchi wote tuandamane mpaka haki itapokuja kuchukua mkondo wake. Tumechoka hii hali bwana, tumechoka.
Ha, ina maana yule baba ambaye mtoto wake aliyebakwa, ina maana amesingiziwa au kwamba ameiba silaha polisi, sijui zimeibwa na majambazi, anasingiziwa kwamba ni jambazi. Ina maana vyote ni uongo tu. Umeona kabisa hapo kama mchezo umechezeka hapo. Sasa ndugu yangu, unadhani kwamba hizo silaha zitakuwa zimeenda wapi kwa mfano? Yaani hapo kuna mchezo unachezeka na hii serikali yetu ambayo sisi wananchi hatuelewi. Yaani mimi nakuona wewe uko sahihi kabisa rafiki yangu.
Si ndo maana yake? Si ndo maana nikanakwambia. Yaani hapa lazima tuandamane. Hapa lazima tuandamane. Yaani taarifa hii hapa, taarifa hii ambayo tunaongelea sasa hivi hapa tayari imeshasambaa nchi nzima. Yaani nchi nzima sasa hivi wanataka kuandamana wote, wanataka kuandamana. Hii lazima tumfikishie rais. Rais wetu kwanza sasa hivi tulimchagua huyu ni mzalendo sana, lazima tumfikishie hii taarifa. Lazima ajue. Kwanza yule anapenda sana kusikiliza wanyonge. Haiwezekani bwana, tufanyie mambo haya.
Ni kweli bwana. Yaani hapo lazima tuandamane. Tukiandamana hapo lazima tumuokoe yule baba yule binti. Kwa sababu yani hao walichomfanyia sio kitu kizuri. Na tukiandamana lazima tuwashikishe adabu polisi na hii serikali.
Huu ndo unaitwa mchezo mchafu. Iweje hawa polisi watuchezea akili kama watoto wadogo? Enough is enough. Inatosha sasa. Tumechoka kuonewa. No more tears. Say, ndio mchezo wao huo. Mbona sisi wengine tulishashituka siku nyingi? Tuungane, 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 tuukomeshe na tuutokomeze unyanyasaji huu. Tatizo na sisi wananchi tumezidi woga. Tunaona mambo ya ajabu yanafanyika nchini mwetu, tunabaki tu kimya, tunakaa kimya, tunakuwa watazamaji. Sote tuamke. Andaa kikao cha dharura na maafisa wote wa polisi lazima waitwe. Sawa mkuu? Hapana, haiwezekani hata kidogo. Ni lazima ukweli ujulikane haraka iwezekanavyo. Haiwezekani watu wametupigia kura muda mfupi uliopita, alafu tunawaonyesha udhaifu mkubwa namna hii. Mimi sio sawa na marais wengine waliotangulia ambao swala kama hili likitokea wanachukua hela za walipa kodi na kutengeneza tume. Hii mimi sitaki kabisa. Nitalivalia njuga swala hili mimi mwenyewe. Ninaanza kwenu nyinyi maafisa wa polisi. Mnieleze ukweli haraka iwezekanavyo. Kati ya taarifa Mlizozitoa nyinyi na taarifa alizoongea yule mtoto katika ripoti ambayo imetoka sehemu mbalimbali, upi ukweli halisi? Hii ni aibu kubwa sana kwangu mimi na kwa serikali nzima. Wananchi wanatulaumu na sasa tumepoteza imani kabisa kutoka kwa wapiga kura wetu. Sijui tufanye nini ili kurudisha imani yao kwetu. Mimi kama mkuu wa nchi siwezi kuvumilia kuona hadhi yangu na umaarufu wangu mkubwa niliojijengea unachafuliwa na ujinga wa wachache kati yenu. Lazima ni ufahamu ukweli mara moja, na nikigundua kama kuna uzembe wa aina yoyote hapa, wote waliohusika na swala hilo watawajibishwa mara moja. Lazima sheria ifate mkondo wake. Nikitoka hapa kwenye kikao, nitaongozana moja kwa moja na msafara wangu mpaka eneo la tukio. Ni lazima niujue ukweli mimi mwenyewe. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Hili lilikuwa ni toleo la 9. Karibu tena kuangalia toleo la 10 linalofuata. Na ninakuomba usisahau kusubscribe au bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pale video mpya inapokuwa imetumwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri. Sasa